Na familia 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole amependa sana ujumbe ambao kuweza kuandika huyu shabiki anajiita Adventure kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na management yake yote kwa jumla.
Sawa.
Juma Lokole akasema huu ujumbe hauwezi ukanipita hivi hivi,
Ujumbe safi.
lazima niweke neno.
Ujumbe makini, nimeupenda pia. Sawa sawa. Kwa hiyo kwamba wanamsifia boss.
Kina Juma Lokole hawa ndo hawataki kufa, ni kwamba wanataka wenyewe waanze kufa before Diamond.
Okay, kwa ajili ya Mondi aendelee kubaki kwa sababu anasaidia watu wengi. Kwamba Diamond, Juma Lokole hata kama akitangulia mbele za haki, mtoto wake na Juma Lokole akaja akasema, "Anko, nataka nisaidie, mimi ni mtoto wa Juma Lokole," atasema kwa mfanyakazi wangu mzuri sana, ule chukua begi hapo la hela.
Sio mbaya.
Kwa hiyo ni bora atangulie yeye Juma.
Kwa maana yake hiyo pia ni akili kubwa.
Yeah. Kwa sababu unajua kwamba wewe watamwambia hata babako anafanya kazi kwa Diamond, ukienda kuomba msaada Diamond kamuelezea mimi ni mtoto wa Juma Lokole, utapewa pesa, hawezi akakunyima.
Kwa kuna lakini kuna uwezekano Diamond akiondoka duniani Juma Lokole akakosa uwezo hata wa kumsomesha mtoto wake.
Hata Tifa ya hata mtoto wake pia akashindwa kumsaidia ya wakwako kumzaa. Akaja hapa Nila ni ana shida, anko sikuwa Juma Lokole kwa unafanya kazi na kwa baba, namsaidie chochote.
Eh, eh, eh.
Mwanangu niko vibaya, niko unga, sio kama nashindwa kuwasaidia. Sina yani babako ndio kila kitu kwetu. Yaani kwa gana nisaidia pesa kula nini. Kwa hiyo mimi sasa hivi sina kila kitu, niko vibaya sana. Basi ngoja nijaribu kukopa kopa sehemu nikipata.
Sasa Diamond anasema hawezi kufikia hiyo hali.
Sasa si akitangulia mbele za haki namna gani tena?
Management inaweza kukosa nini?
Haina, yani hela zinaishaga sasa, yani hapo ndo zinasambaa. Mama anachukua hivi, ndugu ndugu baadhi nini
Kwa sababu kuna wajomba kutoka Kigoma kule wataibuka bdaa kwa kasa.
Utakuta pia utakutana na kina Salamu SK wameneti, pesa ilikuwa hivi, mgawanyo kwaga ni hivi na hivi kwenye, yani unajikuta hela zinaanza kuyumba hivyo, mwisho ndani ya miaka mitatu minne uta pesa hakuna kabisa.
Sambaa. Adventure bwana yeye amekuja na kuandika kwamba ifike wakati Diamond na management yake ya WCB wapewe tuzo ya heshima kwa kuanzisha record label na imekuwa kubwa na imetoa wasanii wakubwa, maana wengine wamejaribu kuiga lakini wameshindwa baada ya kuanzisha na zinakufa, na wengine migogoro kila siku,
Sawa sawa.
na wengine ni migogoro.
Kila siku.
Juma Lokole akaja akasema sauti jamani inatosha.
Au tuongeze. Inatosha au tuongeze? Mwamba alichokiandika ni kweli au si kweli? Hatari mno. Shikaji WCB wanajionaga wenyewe sasa hapo ndo tumefika sisi kwa sababu tuna kitu ambacho ni cha kujivunia kweli, tunaweza. Hatari mno.
Huyu hapa anasema kwamba na sio tu record label kubwa, ni record label ya pili Afrika nzima. Yaani ukienda Google kwa search top 5 ya record label zinazofanya vizuri Afrika nzima, ya kwanza utakuta ni Mavin ambayo inaongozwa na mtu mzima Don Jazzy, lakini ya pili ni WCB inayoongozwa na Simba kutoka mbuga Tandale. Kwa hiyo kuna wakati huyo kijana apewe heshima yake na ikibidi ajengewe sanamu. Huyu hapa akaja akasema, du, mbona nimeenda Google na mnafiki wewe, sijaona chochote. Huyu hapa akaja akasema kwamba nimefanya research nimegundua haujaenda Google ila umeenda Gogo. Maana iko ni kitu ambacho hakijajificha, hata ukisearch kwa Kichina itakuletea. Sema hivyo basi. Hatuongei kishabiki ila tunaongea kitu ambacho kipo na ila inaonyesha wazi kuwa unaleta chuki mbele ya hadhara, mbele ya hadhara. Kuwa makini sana mtoto mdogo, wacha chuki na mtu aliyekuzidi, huo ni uchawi. Kwa sababu kwamba send me a DM. Akaja kwamba hivi we kwenye top 10 haipo au message kwenye Google ya Buza nini? Hata sisi jamani tumesearch. Sisi wenyewe kwenye content ambayo imepita tumesearch haipo.
Jamaa anakuambia hata kama ni wa Kichina itakuwa. Huyu jamaa labda kuna namna ya kuandika labda hata ile nini. Sasa mbona jamaa watu wanamkataa alafu yeye anakuambia ipo.
Yaani sisi wenyewe haipo.
Si ndio hivyo anakuambia yani hata
Kwa sababu hapa hivi sisi sasa hapa wanasema ya kwanza ni Mavin, ya pili ni Davido, ya tatu Chocolate City. Hizi ni biggest and the richest record label in Africa.
Okay.
Biggest record label kubwa na zenye pesa.
Wenye pesa, wenye utajiri.
Kwa hiyo hata tunaweza tukasema kwamba WCB haipo kwenye nini, kwenye pesa, lakini kwenye biggest.
Okay.
Si ndio ile jamaa amesema kwamba record label kubwa.
Ingekuwepo, ni kubwa. Lakini haipo pote.
Sasa Tunashindwa kuelewa jamani. Sasa hapa kwanza ni Marvin, ya pili Davido Music Worldwide, ya tatu ni Chocolate City, ya nne ni Relax Jeans, ya tano ni Super Black, ya sita Gallo, ya saba sijui ni Sudi Electronic, ya nane ni Nan, ya tisa ni Kalawa, ya 10 Siakaka, ya 11 YBNL, ya 12 Made Man Music Group, ya 13 ni Five Star Music, ya 14 ni Star Boy Entertainment, 15 ni 960 Music Worldwide, ni Music Group, alafu ya 16 ni Love Music Record Label. Sasa labda
Hata kwenye top 20 hatupo kabisa. Sasa kama 16 tu hatujaonekana Wasafi.
huyu jamaa muongo eti inafanya vizuri Afrika, lakini
Huyu jamaa inafanya vizuri lakini haipo Google, hawana taarifa nayo. Labda Diamond akaja akaielezea
wanayo taarifa nayo, ila sasa haiko kwenye zile namba za juu
kwenye zile kwa hiyo maana yake inabidi Mondi aje atuelezee kwa kina zaidi. Siku akija ikatolewa listi ya Leko Lebo atatukana tena waliotoa Leko Lebo. Chini upumbavu, msinilinganishe una uchafu wa kina sina nani hao. Mimi nashindwa kuniweka kwenye nafasi ya pili au ya kwanza. Kama watukana Forbes ashindwa kuwatukana watakaotoa listi ya Leko Lebo bora Afrika. Atawashia moto, atawashia moto.
ndogo sana. Kwanza najua hawana hela.
Angalieni. Kwanza hawa wasanii wenu wana nini? Ambao mnasema kwamba Leko Lebo zenu ni kubwa. Angalia kwanza ya kwangu iliyosimama.
Sasa kwamba huyo ni shabiki wenu pia, haitustui. Wengi sasa kwamba kumtoa msanii kuendelea kuwa top sio kazi, kwamba kumtoa msanii na kuendelea kuwa top sio kazi rahisi aisee. Kumtoa msanii na kuendelea kuwa top sio kazi rahisi.
Kumtoa msanii yani akakuwa akawa na jina kubwa. Okay.
Kwa sababu kwamba tatizo la record label zingine ni wanakusanya kijiji kwa pamoja, alafu wanataka wote waende mjini kwa pamoja, na alafu bosi mwenyewe anakuwa hajafanikiwa. Mfano kwa Akiba alichukua kama wasanii wanne wote wakafeli kwa pamoja na bosi wao akiwemo Konde hivyo hivyo, Konde Boy, Konde Gang hivyo hivyo. Heshima kwa WCB kabisa. Sema msemo wako ni mpangilio eti
Ya mpangilio tu ya jinsi unaanzia wapi unaishia wapi.
ndo hawana watu.
Yani hawana, yani hapo ndio wanafeli. Kwa kama mfano kama Mondi alianza na Harmonize, baadaye akasema niongeze msanii, akaongeza. Yani hivyo moja moja, afu shangaa akitambulishwa mtu anakuja kuwa na anatambulishwa kwa ukubwa, alafu anakuwa mkubwa naye pia kwa muda huo huo. Hivyo anakuja tena anaongeza mwingine, inachukua tena, yani inachukua muda hata miaka miwili au mwaka moja na nusu, anakuja mtu mwingine anatokea. Lakini ukisema wajaze chap mara moja hata watu wasanii wanne watano kwa wakati mmoja, promotion itakushinda.
Anasema kwamba kila msema ukweli huwa anaonekana ametumwa, yaani ni marufuku kuongea ukweli ili usionekane umetumwa. Mwingine sasa kwamba ongeza sauti kidogo, Unasema kwamba hata na yeye ameshindwa kwa sababu Harmonize na Mavoko walipoona kama wanavyonyonywa waliamua kusepa. Anasema kwamba wale waliobaki ni njaa tu na wanakosa pesa za kulipa mkataba, ila kwa Zuku yeye yuko pale kwa sababu ya eti kwa sababu anataka kuolewa na Diamond na bosi wake. Afadhali aliye Konde Gang, kwamba afadhali Konde Gang na Kings Music. Anasema kwamba wao hawana hizo tabia za kutoka kimapenzi na wasanii wao wanaowamiliki.
Kings Music kwani kuna mtoto wa kike pale? Si hamna.
Kings Music hamna gani?
Hakuna wa kike pale. Konde Gang ndo yupo Angela. Okay?
Sasa hapa sasa tu kwamba wale wasanii wengine wa WCB ni njaa, ila Zuku.
Yupo kwa ajili ya malengo ya marefu zaidi. Haya.